Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Imetoka hebu yake tena kwenye recording. Tukiendelea na darsa ya pili, halaka ya pili katika darsa ya somo la mantiq, ikiwa ni tutasoma kitabu cha Ilmu al-Mantiq cha Muhammad Nur al-Ibrahimi, sio al-Indonesia, sio Indonesia. Tukasoma mukaddima na wakati wa mantiki ilipoanza na masomo ya falsafa na watu gani ambao kwamba walikuwa ndio albarizuna fi hadha alfan walbariuna fi, watu waliobobea katika hiyo fani. Na kila tukisoma tabidi tuulize maswali ya nyuma. Sasa kama mujibu sijui itakuwaje. Kila tukisoma tutauliza maswali ya nyuma yako hapo kwenye vitabu. Ukiangalia pana maswali niliwaambia wekeni alama, hayo ni muhimu ujue katika mukaddima wa ilmu al-mantiq, ujue ikiletwa kwenye mtihani angalau ufahamu. Mambo mengine si lazima kutwaliwa, wajua tu mimi katika masala ya tarikhi ya ilmu al-mantiq najua tu somo hili lilianza sehemu gani, Yunani. Na mwanzo katika mmoja katika mafailusufu ambao kwamba alikuwa akiradi zile itikadi ambazo kwamba potofu zile za wale tariqatu as-sufustaiyin, taifatu as-sufustaiyin, ambao kwamba alikuwa nani? Aristofan. Kiondoka yeye baadaye akaja nani? Socrates. Baadaye yake akaja nani? Aflatun. Aflatun baadaye akaja nani? Ama kwamba Aristo, wanazuoni wa ilmu al-mantiqi wamzingatia yeye ndo nani? Wadhi'u ilmi al-mantiq. Sababu ni kwa sababu yeye bawaba al-mantiqa wa hadhaba turuqahu, yeye ndo aliweka milango zile bahthi akaanza kuzitengea tengea milango. Kwa hivyo kwa ajili hiyo utibira, akazingatiwa wadhi'u ilmi al-mantiq. Ndio kwa hivyo man huwa wadhi'uhu Aristo. Sio kisha ikaja wakati wa ad-dawla al-Abbasiyya, katika sadr ad-dawla al-Abbasiyya ambao kwamba wao waita asru tarjama, ndio zama ambazo kwamba elimu hizi za lugha nyingine zikaanza kudawiniwa. Na mmoja katika ambao kwamba amedawini elimu nyingi ni katibu Abi Jaafar al-Mansuri, ambao kwamba jina lake aitwa nani? Abdullah ibn al-Muqaffa. Akatafsiri elimu nyingi. Kwa asri hiyo ikaanza kutafsiriwa vitabu vya mantiki na fani nyingine ambazo kwamba zilifaa katika Uislamu. Kisha katika wanazuoni wa Kiislamu
Yaqub ibn Ishaq,
Yaqub ibn Ishaq al-Kindi na Ar-Rais ibn Sina na Al-Allama Muhammad bin Muhammad Muhammad al-Ghazali na nani?
Ibn Rushd,
Ibn Rushdi al-Qurtubi sio? Anao kitabu chake cha mantiki pia kali pia, filosofu mkubwa kali sana Ibn Rushdi, mwanachuoni mkubwa. Na zama zetu hadhara, yeye anataja wanazuoni, unajua kila mmoja yule mwenye kitabu utaja wa kule kwao. Sasa namba kwamba wengine aliwataja ni upande wa huko, ametaja nani na nani?
Jamaluddin al-Afghani, Jamaluddin
Wanakusoma nenda Jamaluddin al-Afghani na
al-Afghani, Imam Sheikh Muhammad.
Muhammad Abdu, sio? Tukafika taarifu, sio? Asema mimma taqaddama yumkinuna an nastanbita anna ilma al-mantiqi ibaratun an qawaida yastarshidu biha al-insanu fi tafkirihi liyamana min az-zalali wa taslama ma'lumatuhu min al-khata'i. Mimma taqaddama, kutoka namba kwamba yametangulia, yumkinuna, yamkinika, an nastambata, tukatoa tukafanya istimbati tukapata mafhumu haya, anna ilma al-mantiqi ibaratun, ni maelezo, an qawaida, kuelezea kawaid, kaida, kanuni, misingi ambayo kwamba yastarshidu biha al-insanu, aongoka nao binadamu, fi tafkirihi, katika kufikiria kwake, liyamana min az-zalali, ili aaminike kutokamana na kuteleza katika kufikiria. Yani maana yake fikra yake sio fikra ya kuteleza, sio fikra potofu, asitoe nataiji ambazo kwamba sizo. Mazbut. Wataslama maalumatuhu min alkhata, maaluma yake anayoyajua yasalimike kutokamana na nini?
Na makosa. Tutasoma kwa mbele vipi kusalimika kutoka na makosa, kwa kawaid gani. Wanuhibbu, twapenda, an nasuqa ilaika ta'rifan, tukupelekee taarif, yani tukuletee taarif qad ishtahara baina almanatiqati. Sawa, manatika ni jamu ya mantiqiyun, mwanachuoni wa kimantiki mmoja ni mantiqiyun, wawili ni mantiqiyani, jamu yake nini? Manatika, wanazuoni wa kimantiq. Kama hambaliyun, hambaliyani, hanabila. Sawa, fahamiana. Baina almanatika, taarifu ambayo kwamba imesambaa na imetangaa baina ya wanazuoni wa mantiq. Wa huwa, taarifu yenyewe ni qanunun ta'simu muraatuhu dhihna, yahifadhi kule kutungana nao, kule kutungana na ilmu ya mantiq huhifadhi akili yani alkhata'i fi tafkiri, yahifadhi, ya kuhifadhi kukosea katika, usikosee yani katika kufikiria. Wa taarifu nyingine alatun, katika sherehe ya Sulam utaona wasema ni alatun, ni ala ta'simu muraatuha dhihna, sawa, anil khata'i fi tafkiri. Ndio pale mwenye Sulam tukasema jana, sema fayasimu al-afkara an ghayyi al-khata wa an daqiqi al-fahmi yakshifu al-ghita. Sawa, yote taarifu yote ya mantiki ni kanuni, ni kaida fulani ambazo kwamba ukichungana nazo, kule kuchungana nazo huwa ni sababu ya kuhifadhi fikra yako isikosee katika kile unachokifikiria. Na wengine wakasema ni ala tu. Kwa nini waseme ala? Kwa sababu elimu ziko sampuli mbili. Pana ulumu zaitwa ulumul ala. Ulumul ala. Ulumul ala ni kila fani unaosoma makusudio yako ni fani ile uitumie ili kuelewa elimu nyingine. Kila fani, elimu yoyote unaosoma, ile elimu wewe wasoma kwa sababu mimi nataka kwenda kujua elimu fulani kwa elimu hii, ile elimu huitwa ilmul ala. Kama mfano sasa hivi wasoma ulumul Qur'an, lengo lako ni watakujua kwenda kutafsiri Qur'ani kule, ile ulumul Qur'ani, ulumul Qur'ani inaitwa nini? Ilmul ala. Wasoma nahau, balagha, sarfa, lengo lako unizitumia kwenda kufahamu Qur'ani na hadithi ya Mtume, zile zote ni ulumul ala, kwa sababu ni ala ambazo kwamba utakutumia kwenda kufahamia kila kitu. Lakini pana ulumu sio ulumul ala, ile yenyewe yajitegemea hapo hapo. Mfano usoma fiqh, utakwenda kutumia kwenye elimu gani? Ha? Ile fiqh yenyewe watumia hapo hapo yenyewe hiyo elimu. Ile si katika ulumul ala. Tumefahamiana ilmul ala na ndio mantiki wao wakasema alatun ni ala. Tashangaa, mbona sema ala? Maana yake ni elimu ambayo kwamba yatakikana iwe ni wasita wewe kufahamu elimu nyingine, ndio ilmu ala. Fahamiana vizuri, sio? Wa hadha taarifu la yakhtalifu fi maanahu amma sabaq, haikhtalifiana. Na utaona wote wanaofanya taarifu mantiki wote huja kwenye sehemu moja, fi qalbin wahid, wote huja katika shimo moja tu, wote lengo lao. Labda wengine watatofautiana kwenye kalimati walizotumia, asalibu walizotumia, lakini wote utafikia ni kuwa ni kanuni ambazo kwamba ukizichunga za hifadhi akili yako isikosee katika kufikiria. Taarifu yake Kiswahili, mantiki nini? Ni kanuni ambazo kwamba ukizichunga hizo kanuni zitahifadhi bongo lako na akili yako lisikosee katika kufikiria. Radidu. Mantiki nini? Kanuni.
Hifadhi ambazo kwamba za hifadhi bongo lako ama za chunga.
Ukizichunga bila, lazima uweke hiyo kaidi ya ukizichunga zile kanuni, kwa sababu uwezekano kama wajua kanuni usipozichunga huwezi kufaulu katika natija. Ndio maana kaika kaidi ni kanuni ambazo kwamba ukizichunga, kule kuzichunga kwake itakuhifadhi wewe usikosee katika kufikiria. Hiyo ndio taarifu ya ilmu al-mantiq. Sawa? Taarifu kama hivyo ukiona iweke mstari. Yani ujue hii ni lazima nifanye nini? Ni hifadhi. Kuna mambo muhimu nitakwambia mimi weka mstari. Manake pana mambo lazima uyabebe.
Na watambihi, pana mambo lazima uyabebe. Usifike kwenye mlango wal mufrad na al murakkab ama mlango wa kadhia tuseme, undegeshe mimi nyuma kwenye kulli na juzii, utakuwa tendekeza. Sababu kuna vitu lazima ufanye uvibebe. Mfano wake ni kama wasoma nahau, ukaenda katika alamatul i'rab, ukasomeshwa zile alama zote zafanya kazi gani, kila moja kwa sehemu yake. Ukaja ukasomeshwa muthanna, ukaambiwa urufaishwa kwa nini? Kwa alifu. Unasomeshwa kwa nini? Kwa ye. Hujurishwa kwa nini? Kwa ye. Ukasoma jamul mudhakkar salim, urufaishwa kwa nini? Unasomeshwa kwa nini? Hujurishwa kwa nini? Ukasoma asma'u sita, urufaishwa kwa nini? Kwa wao. Unasibishwa kwa nini? Alif. Unajurishwa kwa nini? Ukasoma jamul muannath salim, urufaishwa kwa nini? Kwa dhamma. Unasibishwa kwa nini? Kwa kasiri. Hujurishwa kwa nini? Kwa kasiri. Ukazisoma zile. Tumefika mlango wa mubtada, wewe umesahau muthanna hurufaishwa kwa nini? Mimi nakwambia azaidani qama, zaidi wawili wamesimama, ni mubtada na hiyo jumla fi'li hapo si ni habari. Wewe uliuliza zaidani, nakwambia hebu iribu alama rafi. Wanauliza alama rafi msadhi hii imesahau sahau, yani toka toka ya kutoka toka hufai kwenda kwenye mubtada, rudi kule. Pana vitu kwenye fani lazima uvibebe, utembee navyo. Ndio pale inapokuwa ile fani ni ngumu, kwa sababu mimi nimefundishwa sana hizi mambo mubtada si zile, kwa sababu zile nyuma wewe utakuziacha. Kila kitu ni msingi. Msingi wa nahau ni pale kwenye ile mukaddima nyuma na masala ya alamatul i'rab zile lazima tuzijue. Ukifika kule mbele ili usisumbue mtu, au umefika mbele mtu kufundisha kuribu jari na majururi, au mtu kufundisha kuribu fili, ambapo kwamba mlango wa fili ushafanya nini? Ushapita. Wewe uko kwenye tamyizi, mtu ashakwamba tamyizun ni mansubun, hufai kumuuliza hapa hii fili nitaribu vipi? Ina maana msingi hakukaa vizuri. Tumefahamiana? Upo Sheikh Habshi? Ukifika kwenye mlango wa tamyizi, mwalimu akatoa mfano wa tamyizi, wewe ukamuuliza hii faili kwanza yaribwa vipi, kisha faili wake ni nani? Hiyo mkute sana, kwa sababu faili umempita nyuma, faili umempita nyuma. Pale wewe hufai kuuliza lolote. Akikwambia tamyizun mansubun, wewe afaa ujue mansubun taribu vipi, ikiwa muthanna ile tamyizi ni vitu viwili, ikiwa ni vitu vitatu taribu vipi, kama ni jamaa gani, ni kitu gani. Tumefahamiana sio? Na mantiki nani hivi hivi, pana vitu ambavyo kwamba ni katika mukaddima hufai kuvifanya nini, kuvisahau. Mlango wa tasawur na tasdiqi, mlango wa dalala, kisha ile dalala ile inayochukuliwa dalalatul wadhiyya zile zinachukuliwa, kisha ukaenda mbele masala al-mufrad na al-murakkab, ukaenda mbele al-kulliyatul khams. Hivi vitu ambavyo kwamba huwezi kufika kwenye kadhaya, mlango wa kadhaya, kisha hizi nyuma huku fanya nini usijui, kwa sababu kama huzijui hizi hata natija utakaotoka utaishindwa kuifahamu natija gani. Wadhalika alqanunu la yuallimuna kaifa nufakiru fahasb. Hiyo kanuni haitufundishi namna gani tutafikiria, bali yuallimuna aidan kaifa yanbaghi an nufakira. Sikia vizuri, hizo kanuni za elimu za mantiq, logical mantiq suri hazikufundishi vipi tutafikiria, bali za kufundisha yatakana ufikirie namna gani. Kwa hivyo yawezekana ikawa fikra zako wafikiria sampuli ambayo kwamba sio, ndio kutia watu matatizoni. Wewe kule kutoa hukumu kwa kila kitu hichi kitu ni uongo, kumbe wewe umetumia fikra ambayo kwamba sio inataka kutumika katika kile kitu. Umeshika kitabu hichi, kitabu chote aliyoko ndani hapa ni uongo, maulidi hayasimami isipokuwa kwa uongo. Kumbe ile fikra yako uliofikiria mpaka kutoa natija kuwa ni uongo, fikra yenyewe ulivyofikiria fikra mbovu, haifai zile ibara pale uzifikirie kwa fikra hiyo yako uliofikiria. Tumefahamiana? Kwa sababu ungelizifikiria kwa fikra mzuri ungetokea katika natija ambayo kwamba ni mbovu, ungetokea kwa hivyo mara nyingine inawezekana mtu akawa na itikadi jambo, wewe la kufanya ni kumbadilisha kwanza ile fikra yake aliyoanza nao mwanzo. Kwani wewe umefikiria vipi hizi? Kwani wewe umezichukulia vipi? Mi fikra yangu nilokuja nayo katika kitabu, nimekuja na fikra ya kuwa kama hadithi si sahihi na si aya, kitu ni uongo. Basi kwanza wewe fikra yako ulivyofikiria umefikiria vibaya. Ilmu almantiqi yatufundisha kaifa yanbaghi an nufakkira linasila min aqrabi turuq ila natijatin sahiha. Yatufundisha namna gani pia ile fikra takana tufikirie ili tupeleke, tusikilie min aqrabi turuq, kwa njia zile karibu zaidi, ila natijatin sahiha, tufikirie kwenye nini? Natija ambayo kwamba ni sahihi, yani maana result ambayo kwamba ni mzuri ni sahihi.
Wayurina, hutuonesha khata alfikri indama yanharifu an alqawaid, sawa, na hutuonesha makosa ya kufikiria wakati ambapo kwamba yapondoka na zile kaida. Ukipondoka tuna ile kaida, fikra yaenda eh? Sasa ndio utaona mtu aweza kusikiza hutuba yako yote, maneno yako yote, ukasema hadithi, ukaitia sherehe kwa Kiswahili, lakini katika ile sherehe yako mtu akawayashika zile vipande kimoja kimoja hapa, lakini nasema katika hadithi hii ni lazima iwe hivi, basi hapa amekosea, kwa sababu akisema ni lazima iwe hivi, ina maana haya mengine haingii. Ala la tuharimu almasat walmasatan, huyo amesema ni lazima tu, yalozidi yatavunja. Wewe ukaenda kusema lakini kuna mafhumu la adadi haizingatiwi katika hii hadithi, na kuna hadithi ambayo kwamba imekuja ya kwa masala ni khamsa maalumat zile, sio masondo ni matano, kunyonya mara tano, sio? Lakini kama hujiwekei hizo kaidi hizo, ukanena tu moja na mbili haiharamishi, watu watafikiria nini? Tatu na nne. Mtu wa mantiki atakuja sema huyu hakufikiria namna ya kufikiria vizuri katika hii ibara. Alikuwa anataka ajiulize hii idadi kweli yazingatiwa? Nikisema hivi ina maana watu watafahamu tatu na nne. Ama waeleze tatu na nne zitavunda, lakini sivyo hivyo, kwa sababu imekuja hadithi pia imepinga hizi tatu na nne, na pia hii mafuhumu la adadi hapa haizingati. Ukijifunga ile mantiki ndio inakufanya wewe ujifunge kwenye yale maneno yako. Maanake unaweza kusema jumla ambayo kwamba ni ama imeenea, kisha ukaanza kutanabahisha watu, lakini hii itatoka, ukaanza kuifunga kwa sifa, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vya kufanya jumla ipate hususia ni kuifunga ima kwa sifa au kwa sharti au kwa nini kwa nini. So vile vitu unavyovifunga navyo ndio vya kusaidia wewe ule mtu anayekusikia asikufahamu makosa. Bila ya mantiki. Sasa wenyewe wasema kima elimu ni ala, pana elimu ambazo kwamba ni ala. Sema mantiki ni elimu ni ala ya elimu zote zote. Tafsiri al-Quran ndani yake mantiki lazima utaiweka tu. Hasabili al-mathal, innal munafiqina fi darki al-asfal, hakika munafiqina wako katika ile daraka chini ile ya moto. Ukasoma hadithi mfano watu fulani wanafiki wamepata nini, kadhia ngapi? Mbili. Qur'ani yasema innal munafiqina fi darki al-asfal, kisha ukasoma kwa hadithi kwa hawa walikuwa ni wanafiki. Utafikia maaluma ambayo kwamba ulikuwa huijui, utafikia kitu ambacho kwamba wewe ulikuwa kupitia hizi kanuni. Abdullah ibn Ubay bin Salul ni rasul munafiqin. Mimi nitasema huwa Abdullah ibn Ubay bin Salul fi darki al-asfali minan nar. Utaniuliza mbona usema hivyo, umetoa wapi? Kuna vitu viwili nimevisoma, nimeunda pale nikatoa nini natija. Kwa nini? Sababu Mwenyezi Mungu asema innal munafiqina fi darki al-asfali, na Abdullah ibn Ubay ni rasul munafiqina, fa Abdullah ibn Ubay fi darki al-asfali. Utafikia kwenye maalum ambapo kwamba alikuwa haiko, hakuna hiyo ibara Abdullah ibn Ubay hakuna, lakini wewe utaiunda. Utakapokosea katika kufahamu zile ibara mbili, natija itafanya vibaya. Kwa hivyo ukiangalia katika wanavyoeleza utaona ni fani muhimu, fani muhimu sana. Min fawaidihi, miongoni mwa faida zake, tarbiyatul quwa al-aqliya, ni kulelea nguvu za kiakili, wa tanmiyatuha, na kuzikuza, kuzifanya zivie, zikuze, ziongezeke, bitamarruni, kwa mazoezi, yani kulainisha, wa muzawala, kujaribu, albahthi fi turuqi tafkiri, yani wa muzawalati albahthi fi turuqi atafkiri, njia zile za kufikiria. Faida ya pili, wad'u al-ashyai fi mawadhi'iha, kuweka kila kitu sehemu yake, wa adau al-a'mali fi awqatiha, na kuzitekeleza zile amali kazi kwa time yake. Falaisa min almantiqi taklifu insani ma la yutiquhu, si katika mantiki kumkalifisha binadamu kitu ambacho kwamba hakiwezi. Mtu anaweza kuja tu, sababu mantiki ni moja katika kono za falsafa, sio? Tunaweza kuja huyu asubuhi bana, nimempa kazi zile za tamrini amefanya vizuri, ehe, kisha saa nane saa nane ameanza kuzikosa kosa.
Sasa kuuliza, unajua hii akili yake inchoka huyu jamaa. Ikiwa mantiki taka kufikiria vizuri, sasa akili hiyo ala ya kufikiria imechoka. Kule kuchoka ile mashine ya kufikiria, wewe natija zote utafanya nini? Kwa sababu walaysa min almantiqi sa an tukallifa insanan au falaysa min almantiqi taklifu insanin ma la yutiqu, si katika mantiki kumkalifisha mtu kitu ambacho kwamba hakiwezi. Wala irja'u, yani falaysa min almantiqi taklifu wala irja'u, yarudi kwa huko sawa, takuwa ni atfi ya taklifu. Wala irja'u, kuchelewesha amali ya leo, ila alghadi, kuichelewesha kesho, arja yurji, sawa. Miongoni mwa faida tamyizu alafkari saibati anil khati'ati, kupambanua fikra zenye kupata na fikra zenye kukosea. Wa hadhihi hiya alfaidatu alasasiyatu minhu, ndio faida ya msingi, kupambanua makosa kupambanua usawa kutokana na makosa. Wa hiya faidatu, ni faida tatalaka, hukutana indaha shu'abun, sawa, pote mapote, sawa, au kono, shatan, mbange mbange, min alfawaidi, yani mbali mbali. Falil insani, basi nta mwanadamu, tafkirun fi alulumi alinsaniya watabiiya, kufikiria elimu za kibinadamu na za kitabia. Walahu afkarun fi tadbiri almanzili, ana fikra binadamu katika kupangilia nyumba, wa tarbiyati alatfali wa siyasati duwali, kupelekesha dola. Falmantiqu ainuha albasiratu wa daliluha alhadi wa manaruha alwadhihu. Mantiki katika kazi zote hizo ndio jicho lake lenye kuona, ndio dalili yake yenye kumwongoza, ndio mnara wake ambao kwamba uko wazi. Walidha, na kwa sababu ya hiyo, sumia, ikaitwa ilmu lmantiqi ilma alulumi, mafulu thani ya sumia. Sumia yani maana yake ilmu lmantiqi ambao kwamba ni naibu lfaili mahdhufu wa huwa fi mahali nasbi ambao kwamba ni mafulu awal, sawa. Ilma alulumi, ilmu mantiqi tu ilma alulumi, ilma almizani katika jina lingine miyar alulumi. Hata Imam al-Ghazali ana kitabu chake cha Miyarul ilmi ambao kwamba ni kitabu cha mantiki. Hifadhi ya majina, angalau nikwambie, taja majina matatu kule tu kwenye mitihani, taja majina matatu katika majina ya mantiki. Uanze na ilmu almantiqi, ilmu alulumi, ilmu almizani, miyarul ulumi. ومن هنا تستطيع أن تدرك أهمية المنطق. Hapa kutoka hapa wewe mwenyewe waweza ukadiriki umuhimu wa kusoma ilmu almantiq. Watatma'inna ila ma ruwiya anil Ghazali, na ukatulia moyo wako ukatulia kwa lile ambalo kwamba lilipokewa kwa Imam Ghazali, kaulu maarufu man la mantiqa lahu la yuthaqu bal man la ma'rifata lahu bil mantiqi la yuthaqu bi ilmihi. Al-Imam al-Ghazali anna man la ma'rifata lahu bil mantiqi la yuthaqu bi ilmihi, yoyote ambaye kwamba hana maarifa na elimu ya mantiki, elimu yake haiaminiwi. Utaniambia mbona hawa wanazuoni wengine wanaharamisha? Unajua hawa wanazuoni wanaharamisha wengine, hata hawa kisasa hawa wao hutumia kwenye mawaidha kisha haramisha. Usoma hadithi kwamba una hadithi yadullu ala anna thumma an-nabiy yaqulu fi hadithi fahadhi نستخرج نستنتج نتيجة صحيحة على أن النبي صلى الله عليه وسلم yeye ile natija natoa ndio hiyo mantiki kufundisha hivyo. Yeye lakini hata kuiita mantiki sijui kuiita nini, lakini watumia mantiki. Alilmu, elimu, taarifuhu, taarifu ya elimu. Alilmu idraku almajhuli ala jihati alyaqini au aldhanni idrakan yutabiqu alwaqi'a au yukhalifuhu. Hiyo ndio elimu. Au kwenye taarifu zingine fupi, alilmu maarifatul majhuli. Elimu ni kudiriki kitu ambacho kwamba ulikuwa hukijui, kitu ambacho kwamba ulikuwa hukijui, ala jihati yaqini, ima kwa upande wa yaqini najua bwana. Kama mfano kwa upande wa yaqini ni ile, mimi nikuuliza ile pale ni mahiri hiyo nyuma yako nini hapo? Ha? Ile ni kamera ile. Oh. Umeona sio? Anil khata'i fi tafkir. Tamam. Amesema ni simu. Sasa hiyo simu hapo ni ala jihati al-yaqin ama jihati dhann? Jihati al-yaqin. Jihati elimu ni kujua kitu ambacho kwamba ulikuwa hukijui Ima ala jihati al-yaqini au ala jihati dhanni, zote ni elimu. Sasa kule kujua kwenyewe ima ni idrakan yutabiqu alwaqi'a, ima ni idraki ambayo kwamba yachukuana na waqi'. Kile kitu wewe wakijua ni kitu fulani na kikaenda kuangaliwa kikakutwa vile vile, kumbe ni kitu fulani kweli. Au yukhalifu au hukhalifu, ikawa wewe kumbe ile elimu yako haiko mahali pake. Kila siku wewe wajua bwana mtu fulani babake fulani, tena kwa jihati yaqini wewe wajifanya wajua kweli. Mara siku hiyo kuja kwamba si yeye ni wamefanana mtoto wake na ule mwingine, ewe ile elimu yako ni mukhalifun lilwaqi. Fa idha ra'aita shabahan, mfano ukaona kiwiliwili, sikia vizuri, uko hapa usiku umetulia pale nje pale msikitini nje, ukaona mwili fulani min baidi, lakini niko mbali na wewe, usingizi umekubana kwa mbali mbali, waangalie uko hivi, wa adrakta annahu insanu, ukasema ule binadamu ule yuaje, tayari ni elimu hiyo. Wa atakata dhalika, ukajitakidi ule bwana kile kiwiliwili nilichokiona huyu ni nani? Binadamu. Wa kana fil waqi'i insana, ulipoenda ukimsongelea karibu ni binadamu kweli. Kana idrakuka, hii idraki yako itakuwa nini? Ni ilman yaqini yaqinan mutabiqan lilwaqi, ni elimu ya yakini kisha imekuana na waqi, ukaenda binadamu kweli. Mafhumu? Haya. Wa idha dhananta faqat annahu insan, sijui mwanadamu sijui nani, dhanna sawa. Kana idrakuka ilman dhanniyan mutabiqan lilwaqi, nimedhania tu. Ya kwanza na uhakika yakini kwa ule mwanadamu, na nikienda karibu yake ikawa mwanadamu kweli. Ya pili nimeketi, mbona ule mwanadamu ule, hiyo dhana. Nikienda kamkuta mwanadamu kweli, ile dhana yako itwa dhannan mutabiqan lilwaqi, ni dhana lakini imekuana na waqi. Wa idha lam yakun fil waqi ma ra'aytahu insanan, ikiwa katika waqi kile ulichokiona si mwanadamu. Bi an kana shajaratan mathalan, kumbe ni mbuyu, mwembe, ni mgomba ndizi umetulia, lakini ile matawi matawi ondoka, wewe ukasema huu ni mtu, ukifika karibu ni mgomba ndizi, kumbe uko hivyo apiga piga na upepo, wewe usema labda ni mtu tamawidha uzungumza peke yake, ukifika pale ni mgomba ndizi. Kana idrakuka fi surati, ile idraki yako katika picha alula ya kwanza kule, ilman yaqiniyan ghaira mutabiqin lil, kwa sababu wewe ni elimu wewe umeitakidi, lakini ukienda kumbe ile elimu yako ni ghairu mutabiqin lilwaqi. Ikiwa ulidhania ni mtu, ukienda kumbe si mtu, ile dhana yako itwa dhannan ghaira mutabiqin lilwaqi fi surati thania, katika picha ya pili sura. Wa binaan ala dhalika fa'tiqadu nnasi, kuitakidi watu bi anna al-ardha, huwa ardhi musattahatan, ni yenye kunyoshwa, sawa, ghaira kurawiyatin, si muundo wa kiraundi wa kiboli. Ilmun ni elimu, yaqiniyun ghairu mutabiqin lilwaqi. Umeenda kuona, umeiona hivyo kwa hakikisha ni ilmun yaqini, una yakini hivyo, lakini ghairu mutabiq lilwaqi. Mpaka uone nimetoka hivi nikaja kukuta kumbe kiardhi ni hichi kiboli, hapo elimu yako itakuwa ni ilmun mutabiqun. Madamu hujaiona ni ilmun ghairu mutabiqin li. Thumma inna alilma, kisha elimu imegawanyika vigawanyo viwili, ilmun hudhuriyun wa ilmun husuli. Sawa? Kisha elimu iko vigawanyo vingapi? Hapo hakuna, ndo nawaambia tu. Elimu kisha iko vigawanyo vingapi? Viwili. Pana ilmun hudhuriyun wa ilmun husuliyun. Ilmun hudhuriyun ni kitu chochote ambacho kwamba wewe katika kukijua hutafuti wasita, wakijua mwenyewe hutaki wasita. Na kitu chochote ambacho kwamba wewe ukikijua chatakana wasita ni ilmun husuli. Mfano wewe kushikwa na kuumwa na kichwa, utaka wasita gani ujue kama umeumwa na kichwa? Mfano mimi nimeenda kwa daktari, mwambia daktari, mwili unasikia moto mwilini. Mimi kule kusikia moto mwilini kwangu ni ilmun hudhuriyun, sitaki wasita. Hati daktari anidara anambia, wewe wajua kwanza kama wasikia moto wewe? Mimi sina Mimi mwenyewe ndo nahisi. Ama ushawahi kusikia mtu gani anakuja akakushika tumbo tu, wewe mbona uelewe kila siku hujui unaposikia ndaa subutu wewe ndaa ikianza tu, mbona naona kama chakula kimeanza kutoka. Kwa hivyo wewe kusikia njaa, wewe kuumwa na kichwa, wewe kuumwa na sikio, wewe hizo zote ni ilmun hudhuriyun, kwa sababu la yahtaju ila wasita, haitaki wasita fulani kwenda kujua lile jambo. Mazbut, tumefahamiana vizuri ilmu hudhuri. Sasa mimi natoa mfano pana na ilmu yaitwa ilmu husuli. Ilmu husuli ni ile ambayo kwamba yatakana wasita, yatakana nini? Wasita. Ilmu ya nahau ni ilmu hudhuri ama husuli? Husuli. Wasita ni kitabu ambacho kwamba wasoma ili upate kukijua. Uenda hospitali kwa daktari, umekaa wewe, umeenda mwili wako wasikia moto, wewe kusikia moto mwilini na kujua una homa ni elimu gani? Hudhuri. Daktari akachukua mashine akaanza kukupima akanini, akakwambia bwana una homa na hii ni malaria. Kule daktari kujua una homa ni malaria ni elimu gani? Ilmu husuli. Hasa elimu binadamu anao nao katika nao ya ilmu hudhuri na ana nao katika nao ya ilmu ambayo kwamba ni husuli. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala elimu yake ilmu hudhur, kwa sababu Mwenyezi Mungu hataki wasita. Tumefahamiana? Mwenyezi Mungu hataki wasita. Sawa? Na ukiona zile hadithi kisha akatuma malaika, Mwenyezi Mungu aomba malaika, nendeni mkaulize waja wangu wataka nini? Malaika akasema, ya Rabbi, waomba pepo, wameiona. Hayo isema hiyo ni katika mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tadbir. Unajua mambo mingi katika kisheria tumeletewa mambo ambayo kwamba hutukuana na akili zetu. Mambo hutukuana na akili zetu. Wewe ushazoea sahihi mtu aje atafute habari ampelekee waziri, kama vile watu wa siasa vile waje kijijini, bwana pale hakuna maji, aende bila. Sasa Mwenyezi Mungu hutupangia mambo ambayo kwamba hutukuana na akili zetu, kwa sababu leo tungelifanywa kinyume na hivyo hatungeweza kuelewa mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anataka sisi tufanye. Na hiyo ni rahma kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lam yantahinna bima ta'ya al-uqulu bihi hirsan alaina falam nartab wala nahim. Mwenyezi Mungu hakutia mitihani kwa mambo ambayo kwamba akili yenyewe italemewa. Ndio utaona kwenye kuuliwa kufa mtu tumwa nani? Malakul mauti, Jibril, Israeli mauti, sijui kuna malaika wa mvua, kuna malaika wa nini, lakini ilmu ya Mwenyezi Mungu ni ilmun. Wataka kwenye hadithi nyingine utasikia wa huwa ya'lamu, utaona utiliwa kile kipande Mwenyezi Mungu auliza malaika wa huwa, hajua yeye. Fahamiana sio? Huja mara nyingine kwa maana ya taslia. Mwenyezi Mungu aweza kuuliza kitu maana ya taslia. Wewe ukipokea kile kisa kwa Mwenyezi Mungu, watu huja, wakikuta watu wa msikitini, malaika hurudi kwa Mwenyezi Mungu, wewe wapata dhauki fulani bwana tumeuliziwa bwana, malaika karudi nini, lakini uje tu uambiwe leo kwetu msikitini mna pepo. Kwanza kuuliza pepo hii nani kwanza tuletea hii vipi? Hao malaika wamekuja wakawaona, sijui wakapatikana utulivu, malaika kwenda kwa Mwenyezi Mungu, pana waja wako kule nini, kuna ta wama tilka biyaminika ya Musa. Mwenyezi Mungu alikuwa hajui. Mwenyezi Mungu alikuwa hajui? Hajua. Lakini wewe unaonaje wewe mtoto wako pata dhiki, mtoto mdogo vile pata dhiki, yu alia nini, ukamletea kigari ukampatia. Kisha wewe mzee na ndevu zako na akili zako ka baba nini hii? Yeye kwambia gari, wewe hujui. Si taslia. Wama tilka biyaminika ya Musa qala ya asaya atawakkau. Na ndo kaona kujua kama taslia Nabii Allah Musa ajua Mwenyezi Mungu anafanya taslia, naye hakujibu jibu moja. Umeona sio? Ni hivyo. Ni mazoea na ile taslia kwamba ule mtoto unapomfundisha taslia pia huinukia na ile kukupenda nini. Wewe ushawahi kumuona mtoto akimpatia mama ndege? Ushawahi kuona? Kila mtoto akinukia ndege yana labda mtoto awe hana akili. Utamsikia ndege ya mamangu, lakini watoto wote ndege ya babangu. Na kwamba uketi na yeye sana. Lakini mtoto ashazoea ananifanyia taslia kuniletea vizawadi zawadi nani? Kiufupi ilmu hudhuri na ilmu husuli. Inshallah darasa inakuja tutaingia mabhathu tasawuri wa tasdiq kidogo kidogo tu, Dakika 20, dakika 30. Usibebe mzigo mwingi mpaka ukifika mlango wa 5 ukiulizwa tasawur na tasdiki hujui. Mfahamiana sio? Kidogo kidogo tu. Sasa hii najua papo nenda kakariri kama mara tatu mlango nini. Wewe mwenyewe pia ukisoma, tukisoma mbele utaona kama akili ya kuna mambo fulani yafunguka kwenye akili. Kumbe afaa nifikirie hivi, kumbe afaa nifanye hivi, kumbe afaa nifanye hivi. Kuna mtu anaweza kuuliza swali hapo, kitu hujaelewa, ibara hujaelewa.
Ilmu ya kutaka msaada, naweza kusema hivi.
Kutaka msaada umefikiria vipi? Yaani ambapo kwamba huwezi kuijua mpaka utumie wasita.